Yesu asifiwe. Uko pale nyumbani, uko garini, uko safarini, unasafiri kutoka mjini kwenda mashambani, unasafiri kutoka mashambani kuja mjini, unasafiri katika vijiji vya hapa mjini, uko mbali, uko karibu, mama, baba, nakaribisha katika channel hii ya Oliver Mwashi. Uko pale nyumbani, please, ndio mara ya kwanza kuona video hii, ndio mara ya kwanza kuona channel hii, please angalia ile neno nyekundu pale chini, subscribe. Ukisha subscribe, angalia ile kengele, finya. Ukishakonga ile kengele, kila wakati nitakuwa naweka movie zangu ama video zangu utakuwa unaziona. Juzi tulijifunza kuhusu maadili. Maadili tulisema ni mfumo wa maisha ambao watu huja pamoja, wanaweka sheria za kugovern mahala hapo. Sasa hayo yanaitwa maadili. Sasa wanaweka sheria ili wafuatane nazo. Ndio mara nyingine unasikia mwalimu amefutwa kazi kwa sababu alikosa maadili. Nasikia mchungaji alisimamishwa sababu alikosa maadili. Nasikia mtoto alifukuzwa shuleni kwa sababu alikosa maadili. Nasikia 1 2 3 yalifanyika kwa sababu mtoto alikosa maadili. Kwa hivyo tulisema maadili ni ile mfumo ama falsafa, mfumo wa maisha wa governance mahali fulani, katika kampuni, shuleni, kanisani na hata katika sundayschool tukasema si tuko na maadili yetu. Ndio mara nyingi unasikia mwalimu anaambia mtoto, mtoto wewe, mbona umefanya hivi? Mbona umefanya hivi? Alafu anamwadhibu kulingana na makosa yake. So mtoto akikosa maadili anaadhibiwa. Uko pale nyumbani, ndio mara ya kwanza tunataka tujifunze kuhusu nidhamu. Nidhamu tutaeleza katika upana wake, alafu tuseme mtoto asiye na nidhamu ama mtoto aliye na nidhamu anafaa aelekezwe namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Uko pale nyumbani kwa mara ya kwanza, please naomba tu subscribe ili neno hapa juu, please subscribe, nakupenda sana. Karibu tena katika channel hii ya Oliver Mwashi. Nidhamu is an action or kwa Kiingereza inaitwa discipline, is an action or inaction regulated to be in accordance with particular system of governance. Yaani ni mfumo ambao umewekwa ni kwa ajili ya kuguide kwenda huku, kwenda kulia ama kwenda kushoto, inakuongoza. Ndio mara nyingi unasikia mtu amekosa nidhamu, mtoto amekosa nidhamu. Mara nyingi shuleni walimu nao huangalia nidhamu ya watoto. Ndio mara nyingi unasikia wanataka uchague prefect wa darasa ama kiranja wa shule. Nasikia wanaangalia nidhamu ya mtoto, anavaa namna gani, anaongea na wengine namna gani, tabia zake, anaripoti shuleni amechelewa ama anakuja kama kwa masaa, performance yake darasani. Sasa kila mara mtu nidhamu sio kuangalia tu, oh, hii nidhamu, huyu ako na nidhamu, huyu ako na tabia mzuri. Nidhamu ni umekaa na mtu unamsoma. Ukishamsoma ndio unaweza sema huyu ako na nidhamu, huyu ama huyu anakosa nidhamu. Tuseme katika Biblia pale wanafunzi walitaka kureplace Yuda. Kuna wale wanafunzi wawili walipikiwa upato ili wa replace Yuda. Huyu Mathias na yule mwingine ambaye walishindana na yeye. Walianza kuangalia. Wakasema katika hiyo Matendo ya Mitume, nadhani mlango wa pili pale mstari wa pili ama kuelekea pale chini, inasema, na wakasema tuchukue yule ambaye tumetembea naye, tuliingia na kutoka naye Yesu alipokuwa miongoni mwetu. Kwa hivyo waliangalia tabia na mienendo ya wale wanafunzi wawili kwanza, ndiposa wakasema tutachukua miongoni mwetu. Kwa hivyo nidhamu si ya kuangalia tu nasema huyu ako na nidhamu, hapana. So na nidhamu pimo katika viwango. Nidhamu unasikia shule hii iko na nidhamu kidogo, shule ile iko na nidhamu ya hali ya juu, chuo hichi kiko na nidhamu ya hali ya chini, chuo hiki chuo kile kiko na nidhamu ya hali ya juu, kanisa lile nidhamu yake, kanisa lile nidhamu yake, kampuni ile nidhamu yake, wafanyikazi hao nidhamu yao, wanafunzi hao nidhamu yao, either iko juu ama iko chini. Kwa hivyo uko pale nyumbani, subscribe katika channel hii mara ya kwanza kutazama, please hit that subscription word, alafu please ukiona kale kengele kametokezelea, please kakuze, utabarikiwa sana. Kwa hivyo nidhamu tumesema mtoto hujifunza kutoka kwa mamaye. Kuna ile msemo unasema mtoto akipigwa utizama kisoko cha nina, yani utazama kisoko cha mamaye. Yani inamaanisha mtoto akikua Anaanza kutizama jinsi mama au baba unatembea na kukula, unasema usemi wako, unatembea namna gani, unasema namna gani, ukiwa miongoni mwa watu unatembea namna gani. Ndio mara nyingi mimi hushindwa. Unaenda katika nyumba zingine za washiriki ama unaenda kutembelea mgeni wako ama rafiki yako, unaona katoto kanakuja kanashika, kanashika hii, kanashika hii, chakula wameleta pale kanakuza, kanakuza, kanakuza. Katika Sunday school huwa tunasema ni tabia muozo. Hiyo ni tabia mbaya. Mtoto huyu sasa, hapo ndio unaweza sema huyu tabia zake ama discipline yake, nidhamu yake iko chini sana. Yaani kwa sababu ana behave, ujue hukumfunza, hukumwambia ukifanya 1 2 3, ukifanya 1 2 3 ni tabia mbaya, wakini wakikuja kaa hivi, wakini wakikuja endena hivi, hukumwambia. Kwa hivyo usimlaumu, hukumfunza. Lakini tuko hapa katika channel hii ya Oliver Mwashi. Please kama huja hit that subscription, please tizama pale chini maandishi mekundu ya kuze, na Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo tunasema katika Mithali 12 mstari wa kwanza inasema ampendaye mwanaye umwadhibu. Na 13 nadhania pale juu inasema na mapiko usimnyime mtoto mapiko, maana katika kumpiga hata kufa, lakini umuondolee upumbavu, umuondolee ujinga na kumwepusha na kuzimu. Kwa hivyo is biblical mtoto kuadhibiwa, lakini unamwadhibu ukimwambia mtoto papa ulifanya hivi, papa ulifanya hivi, mama ulifanya hivi, mama ulifanya hivi. Kwa hiyo mtoto huyu anahitaji kuadhibiwa. Lakini sasa utaniuliza, na ule yuko secondary, na ule ako primary, na ule ako university, ule ako college, huyo pia anaadhibiwa? Ndio, kwa sababu nampenda utamwadhibu. Lakini sasa utatumia kiboko, utatumia maelezo, utamkalisha, ukamwambia papa 1 2 3, hii tabia umeanza, hii ingine mimi si kukufunza hivyo. Kwa sababu ukianza kama angali mdogo, akifika kule juu hata awe na peer group au hatamharibu, hataharibika. Kwa hivyo tunasaidia mtoto katika channel hii ili aone umuhimu wa kuishi na watu, ili tutengeneze kizazi kitakachosaidia taifa, ili tutengeneze kizazi kitakachosaidia kanisa, tutengeneze kizazi ambacho mtu akiangalia tutapata viongozi ndani ambao ni waadilifu. Maana nidhamu hufanya mtu kuaminiwa, anakuwa mwadilifu. Yaani kwa Kiingereza uadilifu ni trustworthy. Anakuwa trusted. Anaweza kuwa trusted na kampuni, anaweza kuwa trusted na taifa. Sasa hii kama tunaelekea uchaguzi mwaka ujao, tunatafuta mtu ambaye ako na nidhamu. Tunatafuta kiongozi wa kanisa. Katika Timotheo maelezo yapo, katika Tito yapo ya kuwa mkitaka kuchukua kiongozi mwangalie mtu mwadilifu, mtu aliye na discipline, mtu aliye 1 2 3. Kwa hivyo maelezo haya katika Biblia yana range kutoka jamii moja hadi ingine, kutoka mtoto mchanga hadi mtu mzima. Yaani nawapenda watoto ndio kwa sababu nafanya haya, nawapenda wazazi ndio kwa sababu nafanya haya, nawapenda wamama ndio kwa sababu nafanya haya. Haya sifanyi kwa ajili ya kujinufaisha. Ni kwa ajili tutengeneze kizazi ambacho kitatusaidia. Kama uko pale nyumbani huja subscribe katika channel hii, mara yako ya kwanza kuangalia, please hit that subscription word na Mungu atakubariki sana. Asanteni na Mungu awabariki. Asante sana. Barikiweni mkiwa pale nyumbani. Amen.